Sauti iliao nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila mbonde litajazwa, kila mlima utasawazishwa, na utukufu wa Bwana utaonekana. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, utukufu wa Bwana ukaonekane kwenye maisha yako. Njia yako naifanya kuwa highway. Walioweka vizuizi vya kila aina na viondosha katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ukafike bila kuchelewa. Mungu akaweke watu kwenye njia yako ambao wale watu watakusaidia kufika kwenye hatima yako kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Baba Mungu wa mbinguni. Ule mstari wa 37 nataka nirudie tena pale kwa sababu nitapiga hatua baadaye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikajaa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile chombo uliokibeba ndani yako, ama ile hatima uliibeba, ama kile ambacho Mungu alikubebesha ndani yako ili ukuje kukitua hapa duniani, ujue kwamba kuna uwezekano kikapigwa hicho kitu. Yule mtoto ambaye ulibebeshwa na Mungu ili ukija hapa duniani umlete hapa duniani ili afanikishe ulimwengu, awe kiongozi, awe mtumishi wa Mungu, ama awe chochote kile, anaweza akapigwa vita ukajipata kwamba ni kama uko karibu unataka kutoa ile mimba, kwa sababu labda umeachwa na mume wako, umeachwa na chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba chombo kikapigwa na dhoruba. Oh my God. Sijui ni chombo gani ambacho kiko ndani yako, maana najua kuna kitu nakisikia ndani yako umebebeshwa na Bwana. Kuna hatima kubwa unaisikia ndani yako. Kuna kitu ambacho unakisikia kweli, hiki ndio kitu ambacho nafaa kukifanya hapa duniani. Ujue kwamba kuna wakati inawezekana kitapigwa vita, lakini kama Yesu atakuwa ndani yako, kama Yesu atakuwa upande wako, ni bila shaka utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe binafsi ni chombo ambacho chombo kinafaa kumbeba Roho Mtakatifu, maana maandiko yanasema ya kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wewe ni chombo ambacho unafaa kumbeba Yesu, unafaa kubeba Roho Mtakatifu, unafaa kumbeba Yesu wako, umpeleke mahali popote ambapo anahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana wamekupiga huu mwaka wa 2026 ikawa hauna matumaini, ikawa unakata tamaa kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kuna matumaini ya mti yako ukikatwa utachipuka tena, na wala machipukizi yake hayatakoma. Usifurahie ewe ndugu yangu, maana niangukapo nitainuka tena. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, inuka tena ili tuendelee na safari. Maandiko yanasema ya kwamba mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena, lakini wasio haki hukwazwa na mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo nakutabiria kuinuka tena ukapiga hatua, maana mwenye haki hata akianguka mara saba atainuka na atapiga hatua kuiendea 2026 akiwa na imani na akiwa na nguvu mpya. Pata nguvu mpya ndani yako kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nataka tuende kwenye ule mstari wa 38. Biblia inasema kwamba naye mwenyewe alikuwako katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Maandiko yanasema ya kwamba pamoja na kuwa walikuwa wamembeba Yesu, wale mitume wa Yesu, na Yesu alikuwa amelala. Wakati ule kile chombo kilipoanza kupigwa na mawimbi, maandiko yanasema ya kwamba wakaingiwa na uoga, wakaingiwa na hofu, wakaona kwamba hapa tunazama. Wewe ni chombo ambacho unambeba Yesu. Wewe ni kama yule punda ambaye alimbeba Yesu, kama umeokoka sasa, ili kumpeleka Yerusalemu. Sasa ujue kwamba wakati ulipookoka ulimpokea Yesu ndani yako, na hufai kuwa unaogopa chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako, maana uko na mfalme wa falme ndani yako. Sasa wakati ule mitume wa Yesu wanapoona chombo kinajaa maji kinaanza kuzama, wakaingiwa na woga. Kuna watu leo hii ni Wakristo, lakini wako na woga wa kudhubutu kufanya mambo kwenye huu mwaka wa 2026. Kuna kitu unaona kwamba hiki ukikifanya utafanikiwa. Hebu shangaa kwamba kuna roho ya woga ambayo imewekwa ndani yako. Maandiko yanasema hatukupewa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Hiyo roho ya woga itokani na Mungu, inatokana na shetani.
Ndio maana unaona zile familia za matajiri wanawekanga mbwa pale kwenye mlango, ili yule mbwa akibweka, kama kuna mwizi alikuwa anakuja, aingiwe na woga na akimbie. Kuna walinzi ambao hawajawahi kufanya kazi yao kukamata mwizi, kwa sababu wanajulikana wanakuanga pale kwenye mlango, wanawekwa pale ili kustua wezi wasije wakaingia. Kuna watu wameingiwa na woga pamoja na kuwa wamembeba Yesu. Ndio maana Daudi anasema nijapopita katika mbonde la uvuli wa mauti sitaongopa mabaya. Huyu ni Daudi anasema hivyo. Anasema ya kwamba inawezekana mwanadamu akaona kivuli cha mauti, yaani hajakutana na mauti yenyewe, lakini amekutana na kivuli, kivuli cha mauti. Kila mtu anakuanga na kivuli, ukitembea hivi kuna uvuli wako ambao unakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao hawajaona mauti yenyewe, lakini wanaona kivuli cha mauti, lakini wanakimbia. Unaona mtu anakimbia, anaogopa kabisa. Daudi anasema nijapopita katika uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu yuko upande wangu. Kwa nini kama Mkristo unaogopa kile ambacho haukijui na hujakiona? Ni vizuri ukadhubutu hiyo biashara, ukadhubutu dhubutu kuingia kwenye mahusiano, kwenye hiyo ndoa ambayo unasikia ndani yako ukiingia kwenye ndoa utafanikiwa. Dhubutu tu, dhubutu hiyo woga ambayo imejaa ndani yako itokani na Mungu. Shetani akitaka kumwataki mtu na kuingiza mashetani ndani yake, huwa kwanza anatangulizanga roho ya woga. Roho ya woga ndio inafungulianga shetani mlango ili aingie ndani ya mtu ammiliki. Ndio maana kabla Ayubu hajaingiwa na mashetani, hajapoteza chochote ambacho alikuwa nacho, kwanza walitanguliza woga. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Ayubu kwamba pepo kwanza alipita kwenye macho yake na Ayubu akastuka. Alipoingiwa na woga ule wakati sasa akaanza kupoteza vitu vyake. Kuna mtu ambaye shetani ameingiza woga kwenye maisha yako ili usije ukafuka kwenye ng'ambo yako ya pili, ili usifuke kwenye mwaka wa 2026. Ameingiza woga ili aweke roho ya mauti ndani yako upate ajali ufe. Ameingiza roho ya woga ili kwamba ukate tamaa kwenye maisha katika kudhubutu kile ambacho unakifanya. Maandiko yanasema ya kwamba pamoja na kuwa walikuwa na Yesu ndani ya chombo, wakaingiwa na woga, wakaanza kuona merikebu vile ambavyo ikizama watatumbukia kwenye maji na waishi. Walikuwa wamesahau kwamba wamembeba mfalme wa falme, wamembeba yule ambaye aliumba hiyo bahari. Walikuwa wamesahau. Wewe ambaye umeokoka, ujue kwamba umembeba mfalme wa falme ndani yako. Hakuna kitu ambacho unafaa ukiongopa, maana hicho ambacho unakiongopa yeye ndiye alikiumba. Vyote viliumbwa kwake, na pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa hivyo yule umembeba ndiye aliumba hicho ambacho unakiongopa, na hufai kuongopa. Hiyo roho ya uoga kwenye maisha yako na ikemea kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Anza kupiga hatua ukielekea kwenye hatima yako. Maandiko yanasema walio dhaifu waseme wana nguvu. Kama uko na udhaifu kwenye maisha yako, unasikia kwamba ni kama nina udhaifu katika kuliendea jambo hili, useme nina nguvu. Acha kujitamkia mabaya kwenye maisha yako. Kila hati iliyoandikwa, maandiko yanasema ya kwamba akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kustahili kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena na ikigongomea msalabani. Kwa jina la Yesu Kristo, kila hati yote ambayo imeandikwa kwenye maisha yako ya kwamba usije ukaweza. Maana wengine walitamka maneno wakiwa na nguvu za kishetani, yale maneno ya kukufunga yakakutia hofu. Wengine walikujiwa na watu ambao uliona wako na connection, watu waliokuwa magoliati, na badala uwaone uone vile ambavyo Yesu ni mkubwa kuliko huyo Goliati, ukakimbia. Kama Daudi angeangalia Goliati katika macho ya nyama, ni bila shaka angekimbia. Lakini unafaa ulinganishe hiyo shida ulio nayo na Yesu wako aliye ndani yako, maana huyo Yesu ako na uwezo wa kuliondosha hiyo shida yako. Kwake ni kitu kidogo sana. Usilinganishe hiyo shida ukijiangalia wewe, lakini ilinganishe na uliyembeba ndani yako, maana uliyembeba ndani yako ako na uwezo wa kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Ako na uwezo wa kutengeneza njia katikati ya bahari. Labda ukiangalia uwezo ukaona njia mbele yako, lakini Yesu uliyembeba anaona njia mbele yako. Anza kupiga hatua. Unapopiga hatua utakuja kuona kwamba hakuna kizuizi ambacho kimewekwa mbele yako. Lakini ukikumbali tu kukaa pale pale, ujue kwamba ndio hivyo hivyo umezuiliwa. Kwenye sehemu ambayo inafuata nafundisha pia kupiga hatua kwenda ng'ambo ya pili.
Barikiwa.